Mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Sasa hivi nazungumza na msanii kutoka nchini Marekani anaitwa Lucky Vocalist, lakini ana asili ya Tanzania, Afrika, au sio? So tunapiga naye story kidogo kutaka kufahamu kazi zake na vitu vingine, harakati za muziki na yote ambayo amekuwa akiyafanya kabla na baada ya kuingia kwenye muziki. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh mzee, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Ah, salama, tunamshukuru Mungu kabisa. Vipi huko?
Huku shwari kabisa, joto tu. Marekani unakaa state gani na hali ya state yako ikoje huko?
Oh, Marekani naishi Des Moines, Iowa. Na hali ya state yangu baridi sana kabisa, snow nyingi sana.
Hii imekuwa ni season ya baridi. Asilimia kubwa ya nchi nyingi nimeona Canada, Marekani, kote wanasema baridi tupu.
Yeah.
Wewe umeenda lini Marekani?
Nimekuja Marekani 2016. Yeah, ndo nimesalia Marekani.
Kipindi hicho ulikuwa unatokea Tanzania ama ulitokea nchi gani?
Ah, nilitokea Tanzania. Yeah, nimetokea Tanzania.
Na Marekani ulienda kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni masuala tu ya muziki ama mambo mengine?
Ah, kusema kwenda masuala ya muziki sio kweli. Ilikuwa tu ni masuala ya familia tu, si unajua tena.
Yeah.
Ya, tukabahatika kuja huku. Ndio ikawa ni bahati hiyo tu.
Ah, okay. Na kwa mara ya kwanza nataka unipe experience, ilikuwaje unafika Marekani? Kwa sababu unajua kuna ile kuzoea mazingira, utamaduni pia ni tofauti. Ilikuwaje kwako?
Ah, yani mzee, he. Ah, changamoto hazikosagi. Kipindi nilivyosalia tu Marekani nilihangaika sana, kwanza kupambana na lugha. Unaona? Ya, nilikuwa nimehangaika sana sana sana. Ila niliingia kwanza shuleni kwanza.
Ah, kwa ajili ya kusoma Kiingereza.
Ya.
Ah, okay. Na ikakuchukua muda gani sasa kumasta, ni kuzoea mazingira, kuwasiliana na watu ambao hawazungumzi Kiswahili kwa maana wanazungumza Kiingereza?
Ilichukua tu like ilikuwa ni mwaka mmoja kwanza na miezi miezi ndio nikawa najua lugha vizuri. Na mpaka sasa hivi nakuwa nakiongea kama Swahili vile. Yaani nakuwa nasaidia hata watu wengine ndugu zangu kuwageuzia.
Okay.
Yeah.
So huko unaishi na familia kwa maana ya baba na mama ama ni vipi?
Ah, huku naishi na familia, baba na mama pia na wadogo zangu wote naishi nao.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Nice. Na Tanzania ulitokea sehemu gani?
Tanzania, nilitokea kambini.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Na ilikuwaje sasa ukajikuta umeingia kwenye muziki na mwaka gani labda rasmi ambapo ulianza kufanya hizi harakati?
Cha kwanza kenye kimenituma kuingia mu muziki, nilikuwa niko napenda kwanza muziki.
Okay.
Japokuwa sikukuwa na ndoto za kuimba muziki, ila nilikuwa napenda muziki. Nilikuwa nafuatilia sana ndugu zangu wa huko huko, wa Professor J, wale wasanii wa zamani zamani.
Okay.
Nilikuwa nafuatilia fuatilia muziki yao na ndo nilikuwa niko nasikiliza kila saa. Na mimi tu nikajikuta hata kwa mimi nijaribu. Sasa unajua mkujaribu jaribu, nilikuwa yani washikaji wangu walikuwa nakuja humu. Wakija humu wananikuta niko naimba, wanasema bro unaweza, bro unaweza. Unaweza. Mimi nawaambia hapana bro, mimi mbona mchanga sana. No bro, hizo ngoma zako uende kwanza ukapime studio, uende tu ukapime. Mimi kwenda kupima kweli kawezekana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ndo hapo ndo ilikuwa sasa ni mwanzo wa mimi kutaka kuingia muziki, yani nikaingia kwenye uimbaji sasa.
Na unakumbuka mara yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2018.
Okay.
Yeah.
So hii ni kama miaka miwili tangu ulivyoingia Marekani, sio?
Kuingia Marekani hapana. Sasa hivi ni miaka 4.
I mean, ulivyoingia studio ilikuwa ni miaka miwili tu baada ya kuingia Marekani.
Oh, yeah. Ya miaka 2 sasa hivi.
Yeah.
Okay, na inakuwaje utaratibu wa kurekodi? Kwa mfano mtu ambaye anataka kufanya muziki nchini Marekani, changamoto za kurekodi na nini, kwa sababu unajua huna experience hapa Tanzania, kutokana na kuwa hujawahi kufanya muziki hapa, umeanza kufanya ukiwa nje.
Changamoto kweli kwa kila hatua hazikosai. Unajua changamoto yenye iko huku, hawa producer wa huku wako tofauti sana na Watanzania. Watanzania ni waproducer wakubwa sana, kwa maana wanaikaa sana, yani wanaikaa sana studio. Yani kazi yao ni studio, lakini huku unakuta yuko studio, yuko kazini, anachukua muda, anakaa kwa mke wake, vitu kama hivyo. Sasa ile experience ya kurekodi sana hana nayo, lakini ndio maana waga nikirekodi ngoma huku naituma Tanzania. Ya, kuna maproducer ndugu zangu wengine huko nyie mnakuwa mnanisaidia yani kumix vitu kama hivyo, ila huko wanaga experience hiyo kabisa.
Na ni producers gani ambao unafanya nao kazi kutoka hapa Tanzania?
B-Boy Beat nikawa namjua huyu alitengeneza ngoma nani ya Ibra. Na kuna wengine tu yani wakiweka zile zao nani, wakiweka ile au vitambulisho vya nani vya beat mabiti yao huwaga si kariri kabisa, ila namjua tu hiyo B-Boy Beat.
Okay.
Na mwingine hivi mwenye alitumika ngoma nani ya Nandy. Yeye na Alikiba.
Okay.
Yeah, naye ana ngoma zangu fulani hivi kuna mix zitakuja soon huko.
All right.
Yeah.
Sawa. Na nafahamu na ngoma yako mpya ambayo umeitoa wiki iliyomalizika, ilikuwa Ijumaa, sio?
Yeah, ilikuwa ni Ijumaa.
Tuzungumze kuhusiana na hii ngoma kwa mtu ambaye hajaisikiliza, inaitwaje na umeimba nini humo ndani? Mimi nimesikiliza lakini nataka uizungumzie wewe mwenyewe kwa mashabiki.
Oh. Cha kwanza ngoma inaitwa Umenikoroga. Ya, Umenikoroga ni ngoma kabisa yenye ni ya kuhusu mapenzi na pia ushauri mle mle.
Okay.
Yeah.
Umeimba kutoka
Ninachotaka kuambia washabiki zangu, ngoma
Yeah.
inahusu vitu vingi sana. Cha kwanza kama jinsi nilivyosema hapo, inahusu mapenzi na pia ushauri. So, unajua tena mapenzi ndugu yangu. Ya, unaweza ukapendane na mtu ukajipa moyo atakuwa ni wako, lakini baadaye anakuja kwa shemeji yako, mara mama yako mdogo, kwa kufatana maisha.
Okay.
No. Ya, kwa kufatana maisha nakuta na mchumba wako ukajipa moyo ndo atakuwa mama watoto. Baadaye akaja kuwa shemeji yako, mara akaja kuwa nani mama yako tena. Mapenzi ndo alivyo. Ya, ndo hivyo kaka.
Ushakutana na hiyo changamoto kwa maana ya kwamba ulishakuwa na mtu labda ikakutokea kama ambayo unasema, ama tu ni experience ambayo unayo kushuhudia kwa watu wengine?
Kusema kweli haijawahi kunitokea, ila imeshawahi kutokea kwa rafiki yangu. Wanakuwa wananililia hivyo sana, bro, mimi nilipata changamoto kama hii hivi na hivi, mbona naimba miziki kama hii, kwa sababu ni vitu vinatokea. No.
Okay.
Mimi kwa upande wangu kusema kweli haijawahi kutokea, ila kwa dada fulani inawatokea, yani kwa watu wengi tu huwaga inawatokea, na wanakuja nyumbani kabisa, kitu gani kimenitokea hivi na hivi, wanakuwa wananihadisia.
Okay.
Na ndio maana nitoe hiyo ngoma hiyo.
Sawa. Na unaandika mwenyewe mashairi ama kuna mtu ambaye anakuandikia?
Naandika mwenyewe.
Oh, umekuwa kuna challenge gani? Kwa sababu unajua kila siku kukutana na watu ambao hawazungumzi Kiswahili, alafu kuja kuandika ngoma ambayo itakuhitaji pengine uimbe Kiswahili. Hii unawezaje kumanage?
Oh, swali nzuri kabisa. Cha kwanza unajua huku kama tuseme hapa kwenaishi, hapa Des Moines kwenaishi hapa.
Yeah.
Kuna ndugu zangu wengi sana wenye wanaongea Kiswahili.
Okay.
Yeah, wanaongea Kiswahili. Hata hizo changamoto kusema wanaimba Kiingereza, imba Kiswahili. Hizo nyimbo za Kiingereza tunazo. Lakini unajua peleka kwanza, yani peleka kwanza nani jamii yako, yani lugha yako kwanza mbele. Naam.
Okay.
Unaona, unasikia kaka? Unapeleka kwanza lugha yako mbele.
Kweli.
Yeah, ndio hivyo kaka.
Sawa, na ni wasanii gani kutoka Tanzania ambao unatamani pengine siku labda ukija kuwa mkubwa ama ukipata nafasi ya kushirikiana nao itakuwa ni dream come true?
Oh, swali nzuri.
Mimi sichagui, kila msanii tu wa Tanzania naweza nikaimbe naye. Kwa sababu mimi sijatoka kutoka kabisa pana. Na mimi natafuta nitoke.
Okay.
Msanii wote tu mwenye ameshatoka tunaweza nikakubali. Siwezi nikabagua eti nende huyu nende huyu, hapana. Mimi waga napenda sana ndugu zangu wa Tanzania.
Nice.
Yaani yoyote akija tu naweza nikagonge naye collab.
Kuna watu ambao usha approach kukuomba collab amna hazijafanikiwa?
Wengi sana, wengi sana, lakini wanaboa sana. Kuboa kwao hawa, yani siwezi nikasema eti hawajui kuandika, wana upungufu fulani mkuimba. Siwezi nikasema eti najua kuimba sana, lakini niko naangalia, waga niko nafuatilia sana mziki.
Kwa maana hao unaosema wana mapungufu ni wasanii wakubwa ama ni wasanii wa kawaida ambao hawajatoka bado nao?
Kuna wengine tu ni wasanii wakubwa, lakini unakuta nakwambia yuko Rwanda, yuko Burundi. So unajua sometimes mimi sitojua Kirundi, labda nakuwa tuna chat Mkiingereza.
Okay.
Sasa unakuta mara anakuja hana biti, anategemea tena hela yangu mimi. Unaona? Anategemea hela yangu mimi tena ndo ninunue biti, anitengenezeshe biti huko nani huko Tanzania, alafu tuimbie.
Okay.
Unaona sasa inakuwa ni matatizo sana, hata kushuti video vitu kama hivyo, kukutana, naona ni safari ndefu sana. So wako wanakuja wengi, lakini waga sipuzi message ya mtu, waga na tunajibiana hivyo hivyo tu.
Okay. Nice. Waambie watu ama mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia SNS, ngoma yako wanaipata wapi? Na of course mimi nitaweka link hapo kwenye description, so kwa hiyo mwana SNS ambaye utataka kumsikiliza Lucky Vocalist kwa mara ya kwanza, nitakuwekea link hapa ambayo itakupeleka moja kwa moja. Uhitaji kusumbuka sana, kwenye description hapo utakutana na link. Ni platform gani nyingine ambayo ngoma zako zinapatikana?
Audiomack.
Audiomack?
Yeah. Sijatuma ngoma iTunes sasa hivi.
Okay.
Nataka niunganishe na benki yangu sasa, bado hivyo sija nani.
Okay, kwa hiyo ni Audiomack na YouTube peke yake, au sio?
Yeah. Yeah, huko ndo anaweza kazipate.
Sawa, na Instagram unatumia jina gani?
Hiyo hiyo hivyo kaka.
Lucky Vocalist.
Yeah.
Twitter, Facebook?
Yaani Twitter, Facebook, Snapchat, token hiyo hiyo jina.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina noma. Me, I just wish you all the best. Nikutakie kila laheri kwenye muziki wako na naamini pengine utaendelea kufanikiwa kutokana na jitihada ambazo unaziwekeza kwenye kazi zako, au sio?
Shukrani sana kaka, shukrani sana kabisa. Na nimefurahi sana kuongea na wewe. Na pia kufurahi mko salama kwa ndugu zangu.
Haina shida kaka.
Yeah.
Alright, naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Lucky Vocalist kutokea Marekani. Nimekuwekea hapo kwenye description link ya ngoma yake. So kama utahitaji kwenda kusikiliza kile ambacho amekifanya, nenda huko ka show love. Alafu usisahau kuweka hashtag zile za SNS SNS kwenye sehemu ya comments huko kwenye ngoma yake, au vipi? See you guys next time.